Mwenyewe pia na tatizo nikikuta mwanaume, especially mume wa mtu, kaka
Sasa leo wakati niko zangu saluni.
safi kabisa, nsugue na huku.
Kwanza nimefika pale, kwanza dada ananiambia, "Sasa unataka scrub ipi? Kuna tango, kuna pilipili hoho, kuna turmeric, kuna nini?"
Yaani mimi niseme hamna cha tango.
Alafu nyuma sasa kuna brother sasa anaenda kakaa pale katana miguu yake ana mpaka kasinzia namna hii.
Hayo yote. Mama
Nasema
Anapiga hivi tu.
unayaweza.
baba eh.
Utasikia baba, mama unayaweza.
Nimeingia saluni saa 4, nimetoka saa 8.
We.
Kiroho safi.
Unaona sasa mambo kama haya.
Sasa si lazima upigwe facial, upigwe scrub, si upigwe nini, upigwe liwa, sijui upigwe nini.
Mimi niseme. We subiri uoe hizo facial scrub tutapigana chumbani, yani nitakusugua vizuri tu lakini hamna kwenda kokote.
Sasa mama za nani hazinogi. Haya ndio mambo yetu, unakunywa bia nyumbani.
Hazinogi kivipi? We
Bia tukainywe baa na wanangu tupige story.
baba, sikia nikwambie, kama mimi luckily ni kwamba sikia, luckily ni kwamba hapigi bia.
Yaani unisugue wewe. Anisugue mdada mwingine.
Angekuwa anapiga bia au anapenda mambo ya club sijui party, namfungia lighting zile vizuri tu. Baba, mimi nina vocal, napiga performance pale.
Cheza hapo.
Karaoke.
Rosary huyo hapa. Yeah? Unanijua, unanisikia? Yaani mama, sema woyo woyo. Mwamba anasema, mwanamke si ndio huyu. Akitaka sijui mambo ya scrub massage, mimi tena I am at your service. Sijui unaelewa?
Kweli.
Kama tukienda spa, anataka kwenda spa, kwenda kufanyiwa hivyo vitu, we go together.
Mko wote.
Niko pale na nahakikisha namzingatia anayekufanyia. Si ndio?
Sema kama unakaza hivi.
Mwamba lazima nikaze.